Yeah, good people. Welcome back manze, welcome to the Why They Are Trending podcast. Na tunashukuru sana manze, mmekuwa mkitusupport watoto wadogo, au sio manze? Na mnajua signature word yetu,
Twende kazi, mtoto mdogo.
au sio? Au ndio manze? Mimi naitwa Stema G, Chivo J J, na leo nimeshukuru sana tuko na mgeni kwa set. Vile tuliwaambia manze, tunaenda tukimprove. So leo niko na rafiki yangu hapa manze, Big Man Bazu, uko fiti?
Ah, niko fiti man.
Eh.
Mazee, siku ya kwanza mazee kufika kwa studio leo. Naona kuna equipment moja lovely sana hapa hivi. You have something really good going on. Mara yangu ya kwanza kwa set.
Eh.
Sijai kaa mbele ya kamera mingi hivi na hizi mataa zote, but
Nasikia joto.
nasikia joto, but yeah, it's all good.
Ninataka kabisa manze, nataka tule joto.
Tutang'ang'ana tu hivyo hivyo.
So unaweza jiintroduce ndio watu wakutambue manze.
Ah, kabisa kabisa. Mazee, kwanza kabisa mimi naitwa Graham. Na huyu ni rafiki yangu Stema siku mingi ameniita seti leo tujadiliane moja mbili. What's trending over here?
Au sio?
Alafu tuone vipi.
Haya, by the way, hapa Why They Are Trending, niko sure umekuwa ukitusupport sana kwa kuwatch pale na unajua kazi yetu ni kuangalia nini imekuwa ikitrend na bado ina trend, ni kiki ama ni content.
Yeah, kabisa man.
Na tukiongea na wewe earlier, uniambia wewe unakuanga msi wa USIU. Hebu nipatie brief history yako ya USIU, experience yako vile ulikuwa huko.
Yeah, it's a very good school. I was there for a while. Nilifanya degree yangu hapo ya International Business Administration. Na nilifanya marketing management.
Unaweza karibia mic hivi mbele.
Nilifanya International Business Administration. Nikafanya marketing, nika specialize in marketing na management na Chinese as a language.
Chinese.
Yes.
Hebu salimiana Chinese.
Ni hao.
Sema why they are trending in Chinese.
Ah, kidogo lazima nifanye brush ups kidogo kabla nirudi nikwambie why they are trending.
Anyway. No, the reason why nimeleta story ya university ni kuna kitu ilikuwa na trend recently.
Aha.
Hizi ranking of top universities in Kenya.
Yes.
USIU iko huko. What's your comments?
True. Niliona hizo rankings. In fact, niko nazo hapa. Wacha niangalie vile wamezirank. Kuna Kenyatta University ndio number one according to his ranks.
Yeah.
Number two ni University of Nairobi. Number three ni Amref International University. Number four Egerton. Five Jaramogi Oginga Odinga University. Six Kabarak University. Seven Kibabii. Eight Kisii University. Nine Masai Mara. 10 Machakos University. Nikiangalia hizi rankings,
What do you think of these rankings? Ama what is notable?
sometimes what I think is that you can also pay for your own rankings as an institution so that you
Marketing.
train yourself. Yeah, in the same way that it's the same way maybe kuna like nasema betting companies mnaweza kuja na ranking yenu mseme number one ni hii, number two ni hii, and then maybe mko mahali hapo strategically number three ama number four hapo hivyo, unaona. Some schools over here actually started quite recently na naona tayari ziko kwa hizi rankings, yeah?
Okay. Kama gani?
Kama sasa Amref International University is a very new school na iko number three tayari.
Iko number 3, Inakaa suspicious, eh? Because hizi rankings sijui wanatumia nini?
Yeah, I'm not even seeing Strathmore. I'm not seeing
Yeah, hakuna Strathmore hapo. Hakuna Daystar by the way.
hakuna Daystar, kuna Catholic.
Okay. So, assuming hii ni wana rank according to the quality of world, yeah, kama University of Nairobi wanasema wao ni world class, eh?
So
Na sasa wame drop to number 2. Na I think mimi mse wa UoN, eh? So the reason why I think wame drop hivyo ni kwa sababu kumekuwa na siasa sana ya VC. Anaitwa Professor Kiama, amekuwa akileta a lot of mismanagement, leta a lot of politics appointment, mara anapelekwa kotini. So I think watu staff walikuwa demoralized sana. Ndio inaweza kuwa imechangia.
Of course kuna hizo vitu, and then pia unajua rankings pia saa zingine zifanywa pia depending on how much research you guys are coming up with.
News.
Unajua
Oh. Okay.
research yenye and how much is actually put into research. When you keep on coming up with new research proposals and then you delve into them furthermore, then that sort of plays into the ranking of your school, of your institution, so to speak.
Okay, so sasa uniambia niko na mtoi saa hizi, afadhali nimpeleke Jaramogi Oginga Odinga kuliko kumpeleka Daystar.
Pia unajua inadepend pia na course anafanya. Eh?
No, like if Kama mtoto wako anafanya media like this, kama unataka ako anafanya podcast kama hizi na vitu kama hizo, then I'm thinking probably Daystar would be a very good school for this kind of a thing, kwa sababu huko hivyo ndio unaona hata majournalist wengi wanakwanga wametoka.
One? Wanakuanga wametoka hapo hivyo. Na pia exposure mjini. Anyway, vile tumesema, maybe it goes back to management, eh? Na pia na politics. So tukitoka hapo kwa university, turudi sasa kwa politics. Do you think Senate inaenda kuimpeach Gachagua?
Hii ndio ile kitu moja siwezi sema saizi alafu ikishafanyika nipate kumbe sikuwa right. So I couldn't really tell.
No, sema, because like you have to give your thoughts. What do you think? Yes or no?
I think they would probably save him.
Ama they resign before?
Watamsave.
Watamsave.
Na kama najua watamsave, ata resign kabla atolewe, kwa sababu unajua ukimpeachiwa you cannot hold any public office after that. So that's the end of his career. So akijua watu by the way hatamuokoa, ata resign just on time kabla aimpeachiwe.
Ama hiyo kitu ita die off? Because mimi one of my standings imekuwa ni like ukiangalia hii impeachment ikiendelea, Adani Group walisign ile deal yao ya, is it 96 billion na Ketraco?
Yep.
Unaelewa?
That actually happened on the same day vile walikuwa On the same day walikuwa na impeach ndio walikuwa na ratify hizo signature.
On the same day. Yes. Stima ilienda. So mimi nimekuwa nilikuwa na start like hii ni kipindi. Hii imekuwa ni entertainment pale kwa parliament, but the real things wananchi wasijue. So mimi sioni hata kama itaendelea impeachment. Naona tu ni kiki. Hiyo ndio view yangu. But let's wait and see. Let's wait and see what happens.
Next week.
Yeah.
Next week, I think, what are the numbers that he actually needs to be? Ni numbers gani ziko needed? I read somewhere ni kama ana need 17 people just to save himself.
Only 70 people, yeah.
And I'm thinking ni watu wenye anaweza lobby. He can actually lobby and mobilize so that at least wamuokole.
Si Senate tuko watu wangapi? Si there are 47 senators. Na ukiongeza pia wale wenye wako nominated.
Yes.
Yeah.
Wanafika 47, no, 40, they
Si every county has a senate.
kuna pia nominated ones. I think wanafika 66.
So they are money 66. But ana need 17.
If I'm not wrong.
Kwani hiyo ni hesabu gani?
Wekeni hapo hivyo kwa comments hapo below tuone wako wangapi. If you actually happen to know the real numbers, mnaweza tuandikia hapo kwa comments so that we can actually, kwa sababu sisi wote tunajua hii nini.
The data, yeah.
Kama uko na information, kindly put it down there so that we can actually have a look.
Okay. Assume amekuwa impeached. There's a conversation inaendelea like who is likely kumreplace?
Mimi nimesikia Professor Kindiki Kithure ndio amesuggestiwa sana.
Eh? Professor wetu wa
And that's the guy that walikuwa wanataka, they always had in mind kwanzia kitambo, even when they were running for president.
kwanzia kitambo.
It was a really close choice between the two. Na nadhani actually president himself alikuwa na prefer huyu Professor Kindiki.
But huyo mwingine akakuja na pesa mingi, eh?
Si ulisikia zile mastori?
Ama we don't know.
We don't know it, but
Because Gachagua mwenyewe akijitetea alisema yeye na president hawakuwa any agreement written. It was gentleman handshake. Mimi nakusupport, shika hii, tufanye kazi, mtoto mdogo.
Lakini at the end of the day, unajua it's what he says.
Anyway.
Maybe president haja reply bado. Si yeye alikuja na zile MOU zenye
Oh, zile za kina watu wa Western wale, akina Musalia, wale akina mzee wa Kilifi, Amason Kingi, akina Tujibebe Party, akina wale mzee wa Kiambu.
kina UDA walikuwa wamesign na what's Musalia's party. So hao wengine bado haja reply kutoka hiyo side ingine, so that you can actually get to know the two sides of the coin. But from what it is, kila mtu ni kama alijibargainia hapo hivyo.
Yeah.
Uliona hao wengine walijibargainia 30%, wakasema watapewa prime cabinet secretary na speaker of parliament.
Na wakapewa. One of the things pia sijaelewa ni why is Musalia very strong kwa hii gava? Na hiyo kitu inanichanganyanga sana.
First of all, si ni minister of foreign affairs sahi?
Yeah. Yeye ako na position mbili. Alafu pia yeye ni prime minister. Inaitwa je kiti?
Prime cabinet secretary.
Yeah.
Hiyo kiti mpaka spouse anatambulika.
Yeah, anajenga hadi office, man.
Wife of the prime cabinet secretary. So and by the fact that yeye ndio mtu wetu wa foreign affairs, I'm thinking every other trip yenye unaenda huko nje, Musalia must go.
Ako strong, eh?
And I'm thinking the vice president wasn't very happy about your appointment.
Hiyo Musalia.
Unaona?
Yeah.
Kwa sababu In one way or the other, ni kama he was being propped up as the vice president, not in a matter of kiti or anything, but ile influence alikuwa nayo.
Hata sahii that's how it works, by the way. Even sahizi Musalia is everywhere than him, eh? But you see, when Musalia was signing hiyo deal, alisema he was there. As much as hakuweka kidole yeye mwenyewe, he was in the room.
Yes, he was.
So he was aware about the deals.
Yes, he was aware of the deals, and I'm thinking, kama kuna mtu anajua the art of political survival is none other than Musalia Mudavadi. Huh?
Hey, by the way.
Unaona yeye hata ameambiwa he should fold his party, party yake imemezwa na UDA.
Na hana shida yoyote.
Na hana shida. Him is just riding through.
So ukiangalia hizo vitu zenye Gachagua alikuwa anasema, mimi ni watu wa Western ni kama ndio waligain kabisa, because kuna Musalia, kuna Wetangula na bado wako na CS, si ndio?
Kuna Musalia, Wetangula wako na, walipewa CS mgani walipewa?
Yule Barasa, yule wa health, udem. Si mla nini?
Eh, na nasikia sijui ni relative wa mmoja wao.
Si ni Mluya? Wa nani? So bado tuko tu nyumbani.
I don't know. Sina Nakhumicha alitoka na mwingine akaingia tu immediately akamreplace.
Eh, wale switch tu.
I think Oparanya alipewa nini?
Mluya na Mluya.
What?
Eh, Oparanya pia yuko. Hiyo ministry yake funny.
Oparanya alipewa ministry fulani. I don't know. Ebu na alipewa hiyo ministry.
Funny funny, eh?
What ministry was Oparanya given? Maybe you guys can actually comment down there and let us know.
Yeah, so Western wamewin big kwa hii gava. Wako na shares.
Eh, na uliona wale watu wa Nyeri, they weren't very happy about it.
Shares zao ni mingi. Kina nani?
Including huyo governor wa Nyeri, the one who's called
By the way, anakuanga ameteta.
Mutahi Kahiga. He kept on complaining about
Anakuanga ameteta sana.
the number of the amount of shares, so to speak, zenye walipewa, watu wa Western walipewa vis-a-vis the number of votes that they brought into the whole basket ya polls zenye UDA iliget.
Oh, yeah, by the way.
Kenya Kwanza, sorry.
Na that's actually it's funny that watu wa Mount Kenya ndio wamekuwa wakipigania one man one shilling vote. Meaning like kama uko na population fulani unafaa upatiwe development according to the population. One man one shilling one vote.
Hiyo ndio kitu Gachagua alikuwa anapigania sana, and I'm thinking that's one of the reasons actually he developed so many enemies from all over, kwa sababu, I mean, being so densely populated huko hivyo central, to have activated that one man one shilling one vote would have probably taken more resources to those sides as opposed to these other places. Na uliona pia watu wengine pia walianza kusema, walianza kupeana ingine that we actually cover a bigger distance than you guys, tuko na bigger land mass yenye we might be a bit scarce in terms of population, but we have large areas, large swaths of areas that have not been developed.
Bigger land mass. Yeah, watu wa Northeastern and all that, eh? Yeah, maybe especially roads, steam and all that, eh? Na maybe another thing is, unajua, if you ask me, Central Kenya wamekuwa at the center of power in all governments. Na the level of development wamepata huwezi equate na the other regions. So kuna regions zingine ziko nyuma, Kilifi, wapi ziko nyuma, Northeastern, eastern parts of Eastern and ziko nyuma.
That is very true. And then, one of the things that they were trying to do in terms of trying to whatever that, kulikuwa na kitu kilikuwa inaitwanga equalization fund or something, si ndio?
Yeah, it's still there, still there.
Just to try and bridge the gap between the very least developed regions ziletwe somewhere slightly, not at parity, but ziletwe somewhere close as we actually work towards parity, ndio zifika at an equal point.
Regions and counties na zile ziko developed. But now currently what's happening, hata watu wa Northeastern walikuwa na complain ni wale watu wako kwa gava, unaendanga pale treasury unajipigania, unapatiwa development according to the closeness of the government, vile uko kwa gava, kuliko vile umesema equalization fund does not work anymore. Hii gava Kenya Kwanza ni nani, ukienda pale ukiomba unapewa.
Sijui kama kitu inaitwa cronyism ama inaitwa nini. I was like some other day I was somewhere with a couple of friends from where I come from, kutoka ocha kwetu. Tulikuwa tumekaa tu down, tunaongea nini, tunakunywa bia hapo hivyo, and then one of the things nakumbuka walikuwa naongea hapo hivyo ndo nikajua by the way kitu ni ukweli, like these things hazija change from the Moi era, despite the fact that every region is actually supposed to be, inafaa kupewa do yake. Kama walivotia serikali ama hawakuvotia serikali, every region inafaa kuachiliwa do yake. That's actually enshrined in the constitution, but
Yeah. Reality.
But ukiangalia like on the ground, that's a problem. It's still a problem kwa sababu nilikuwa naona watu walikuwa na argue, walikuwa nasema sasa unajua sisi watu wa huku Unajua tuko na shida in terms of the fact that we are hostile to the government na nini na nini. Hata tukienda State House, huyu leader hapendani na huyu leader, huyu leader hapendani na huyu leader. So now we can actually not speak from the same voice. Tuende ati tulobby, tupewe labda airport fulani itengenezwe, ama sijui hospitali fulani nini iexpandiwe nini. I'm thinking those things should be way beyond the politics of the day. Everyone should actually like get
Development kwanza inafaa kuwa development, alafu siasa baadaye.
But that's not the case. But that's not the case.
Alafu one of the weird things is happening, hawa watu wenye wana impeach Gachagua ni watu wa Kenya Kwanza. And one of the things wana blame huyu msee ni kwa sababu alisema eti Kenya iko na shares. Na wao ndio wako ndani.
Oe. Yes.
So it's a weird nini? It's a weird impeachment, eh?
Bora usiguze mlima.
Usiguze mlima, but mlima ishaguzwa. Aya, kuna mtu aliguza mlima mwenye tunafaa tuongelelee. Kuna pastor fulani alikuwa na preach juzi.
Ah, ule ni priest, ule si pastor.
Ni priest.
Ule ni priest wa Catholic Church.
Anaitwa nani? Ni Kinyua ama?
I think anaitwa Chris. Is it Chris Kinyua? Let me see. Let me just confirm that.
Ukiendelea confirm jina, huyu jamaa alisoma verse fulani hapa. Uliniambia ni Ephesians 4:28, inasema, "Let the thief no longer steal, but rather let him labor, doing honest work with his own hands, so that he may have something to share with anyone in need." Alafu alikuwa na preach. The reason why ana trend, alikuwa na preach kwa church. Na hiyo kwa hiyo church, one of the people mwenye alikuwa ameattend kwa hiyo church ni President Ruto himself. Na priest aliambia watu, mi na preach ya nyinyi wezi. Wale wenye wako hapa physically na wale wanatusikiza kwa mtandao. Kama wewe unaibanga, enda uache kuiba. What do you think?
Mi vile niliona hiyo clip, you could just see how uncomfortable people were, like
Cameraman alicheza kama yeye. Eh?
Na unajua camera, you could see the facial expressions, you just see the
Eh? Ruto alikuwa hapa ako hivi.
You could see the non-verbal cues za watu venye zilikuwa mbaya. Unaona ni kama mtu ako karibu kutoka ndani ya ngozi yake atoroke. Like someone is actually trying to disappear from their seat, but you really can't because
Atoroke. Hapa ni church. Lazima ngoje service iishe.
that priest came short of just naming people over there. It was just this close, unajua ni kama alikuwa tongue-tied kidogo akaona wacha kanyagie.
Huyu priest haogopi kama anaweza disappear after that. Ama watu wamechoka. That's a very big sign actually. Ni kama activism sasa imeenda kila mahali. Imetoka Gen Z, sasa imekuja kwa ma Gen X and boomers.
Well, I'm thinking people have kind of grown wary of everything. Watu washaanza kuchoka na hizi vitu. So now you just speak what is in your mind.
Eh?
You just say it as it is, and then, well, if there are any consequences later, well, that will be dealt with later.
At least nitakuwa nimeongea. Na uzuri siku hizi kuna kamera kila mahali, so mtakuwa mnajua kwa nini that has happened.
Lakini unajua hizi job bana, kasubaru kanaweza come through sahii, unajipata huko kwa boot. Pele kuko Gachie huko hivyo. Kuna ka black site hapo nimesikia, by the way.
Uko Gachie. But sasa hiyo country unajua uliona pia what happened to Morara juzi.
Peleka huko kwa
Alipigwa, watu wakaongea and all that, eh. But before tuende kwa Morara, pia kuna pastor mwingine pia aliingilia sana Kimani Ichung'wah.
Yes.
Akamwambia Kimani Ichung'wah wewe. So what's Kimani Ichung'wah? Kimani Ichung'wah is very powerful. Nasikia na delay delay mambo huko kwa serikali. Yeye ni chief whip ama?
Mimi anani remind of Kamotho ile time ya Moi.
Hii ni level ya Kamotho sasa.
Ni Kamotho.
Hebu nichapie hiyo story yake.
Kumbe vile Kamotho alikuwa anasema baba. When he was referring to Moi, mimi whenever I see Kimani Ichung'wah, that's what I normally see. Naonanga tu a reincarnation of
By the way of Kamotho.
Kamotho.
Amefinyilia watu kwa hiyo gava mpaka watu wameanza kucomplain, eh.
I'm thinking he might be reaping a lot of rewards for him to be singing that tune like that. Nimesikia tayari kuna watu wake wengi sana wako ndani within government, like from family, from family.
Ameingisha watu wake.
It's not, it's been alleged.
Oh.
It's not something that I can confirm. But yeah.
Yeah, but ilisemwalo lipo. And one of the people pia alikuwa very close, but siku hizi nimeona amevuta nyuma kidogo, ni Ndindi Nyoro. Nilisikia akisema siku hizi hatukupati tuongee, alikuwa anaambia president. But namshuku sana. Huyu msee alikuwa very close.
I still think Ndindi Nyoro is very close to the president.
Ama anatucheza PR kidogo.
Lakini maybe he's alive to the moment. He's alive to what's actually on the ground. Yeah.
Oh yeah.
He's trying to play it safe, and you can see that there is a certain clique of politicians wanaanza kuplay it safe. Unakumbuka hata ukiangalia story ya impeachment, he's not the only one who didn't, who There are some actually.
Haku pull up.
I think kuna MP fulani wa Rift Valley pia alivote no to the impeachment.
Eh, kunayo. Aya, one of the people mwenye hakuvote ni Sudi.
Some Sudi hakuvote.
Alikuwa absent. Alikuja akapigwa picha akaishia. Ako yuko actually ukiangalia list.
Lakini si
Eh?
Sudi
Hiyo ni strategy ya Sudi, mbona haku vote?
Sudi lakini amekuwa an absentee from nini?
No, but he was there. Hiyo siku by saa 11 alikuwa. Ukiangalia Peter Salasya kwa picha Peter Salasya ile self zake aliita Sudi asalimia watu wakiwa na Jalango.
Alisalimia watu kama amebounce.
Eh, time ya kuvoting eti Sudi absent nikisomea hiyo list. Ai.
But one of the things pia walikuwa amenini, he's been noted to have missed at least 88 sessions.
Hiyo ni game gani? Eh, akujangi.
88 ama 81.
It's 87 mingi sana.
He's never there. He's never there.
But yeye alikuwa akama register akaishia. But it's not by, I don't think it's by chance, kuna strategy fulani. Wale watu wa deep deep wengine walivote no, wengine hawakuvote.
Na unajua huwezi jua kwa nini Ndindi Nyoro hakuamua kuvote.
Ah.
Maybe hata labda aliambiwa na side yake. Maybe hata aliambiwa na rais, wewe usivote.
Eh, unajua yeye ni mtu ya mlima. Eh, unajua yeye ni mtu wa Murang'a.
Mtu wa Murang'a.
Eh, usiharibu nini.
And maybe they are trying to, unajua kuna vile maybe wanajaribu kumchaperone kuja kwe the kingpin huyo side, eh?
Akuja eh. Oh, so akienda ground ambia wananchi, si unaona mimi sikutoa mtu wetu.
Maybe.
Ndio, okay.
Na unaweza fikiri maybe unaweza fikiri hata president hayuko kwa loop na hiyo story na kumbe yuko ndani. Inaweza kuwa tu ni kiki.
Anajua. Eh, anajua sana. So hapo wanacheza vizuri.
Tu kuna leaders, kuna kama sasa yeye nadhani ala abstain, si ndio? Lakini kuna huyu mse wa Rift Valley mwenye hata sijui jina yake, I've forgotten the name. Kama mnaweza kuwa mnajua jina yake, mnaweza hapo kwa nini?
Alivote no.
I think haku abstain, yeye alivote no.
Oh.
Yeye alivote against the impeachment. Babu Owino alipull up ama hatakuwa?
Hata ndio naangalia hapa. But hata yeye akiwa huyo anaweza vote no comfortably, so.
Na nimeona tayari as it's moving towards Senate, when the Kericho senator wanted to be yeah, when he put forward the motion and he wanted it to be seconded by Sifuna, ati hiyo kitu itafanywa na hiyo 11 member committee, nani alikataa?
Aaron Cheruiyot.
Sifuna alikataa.
Sifuna alikataa?
So itakuwa nini with the plenary, so itasikika with the plenary, all the senators including the likes of Karen Nyamu.
Oh, kila mtu lazima akue.
So kila mtu lazima kuwe.
Oh, ndio wasirushie noma committee peke yake.
Wasuluhishe noma committee peke yake. Committee, maybe it might actually be easy kuwa influence maybe 11 people.
Eh, ya kuwa influence. Na pia kurushiwa lawama.
Yeah,
Unajua sasa hii watu kama Sifuna wako gava. Eh, through ODM. So lazima pia wacheze chef because of interest na pia usikue wewe ndio umeanikwa sana.
True.
Anyway, it's a very interesting nini. But let's wait for the Senate, eh?
Salasya pia alivote no. Salasya pia alivote no.
Haraka sana. Yeah, alivote no haraka sana.
Maybe he's alive to the moment, anaangalia the people who are coming from behind are not very
But unajua Salasya, hata mimi nilikuwa naenda vote no because unaangalia home.
Unaangalia home, unaangalia mtaani, man.
Eh, kura ziko mtaa, eh. Kuna watu wengine you just vote no. Msema alivote no nikashangaa pia ni huyo MP wa Ngong, Kajiado North. Kwanza aliongea. Akasema yeye haelewi hiyo maneno. Alivote no. So anyway, acha tuone vile Karen Nyamu atavote.
Yeah, that would be interesting to see.
So another thing imekuwa kitrend ni tukimalizia, kuna madam anaitwa Charlene Ruto.
Ah, Charlene.
Watu wamesema alipatiwa some appointments ya mining board something.
Na nadhani na alitoka na by the time atoke ku reject hizo claims, kuzikataa, that story had already spread like bushfire.
Ilikuwa imespread.
It was already trending very heavily on Twitter. Unajua, that's what they normally say, like, ati the saying goes, ati a lie can travel half across the globe before the truth actually gets out of the doorstep or something.
Kuna kizunguzungu fulani hapo.
Kuna kanini fulani kama hiyo, saying fulani kama hiyo, but
But it was, hiyo ilikuwa uongo, hiyo ilikuwa tu ni news tu zina travel, but ilikuwa zinaleta very good conversation like, hey, The country is burning, lakini vitu zinafanyika.
Alafu watu wakaanza kusema, by the way, hata wanafaa kumnominate kwa sijui ni vice president. Kati ya na Sudi.
Ama ni PR team yake inacheza ndio akuwe relevant, because one of the things pia juzi alionekana akitembea pale New York kwa streets. Watu walikuwa wanamuenjoy bana. Hey, hakuna mtu anakuambia hiyo place. We.
True, ati unatumiaje our taxpayers funds unaenda kujivinjari hapo hivyo New York.
Mpaka unabeba cameraman, eh? Pale New York.
Alikuwa na camera crew yake.
Kila kitu timu yake. But yule amekuwa ameji proposing kama yeye ni mse wa youth, anapigania youth na farming. Now so people what we were saying like, but they are people have not really seen any impact. There's no big movement anafanya apart from hizo mapicha anapiga. That's why watu wako bitter naye.
I tend to think that maybe the PR maybe and communications nini ya president has always tried to give that first family like a human face.
Oh.
Unajua, like wamejaribu kuwapatia human face, yani tusikae tu, yani like we are very different from you guys. So I'm guessing that's why maybe you'd find Charlene Ruto out and about, running about here, doing all sorts of manner of things.
By the challenges za anguka nayo vitu kama hizo zote
Yeah, so that they try and give them, unajua, mimi mmoja wenu pia, like I'm not any much more different than you guys are.
warelate na wananchi.
So maybe that's why she keeps on doing that. But from what I mean, the brothers are doing very well. Kuna moja sijui kwa law firm fulani,
Ile law firm ya Adani ile. Inaitwa Hamilton.
Denton, Hamilton, Harris and Matthews, something, yeah.
Kama
So I don't know about the other one, but yeah. Huyu yake tu ni ku,
Na kuna yule boy wa matatu yule amenunua matatu yule.
I think he, the sole purpose yo nini maybe ni ku, naonanga tu it's just to try and make the first family to be a bit relatable to the mwananchi.
George, eh? Ama pia hizi negative news inaweza kuwa wao ndio wanaleta, because unajua negative news sells more.
True, it does.
Akifanya vitu positive hata trend, but hizo vitu negative zikikuwa hata trend tu.
Yeah, negative news sells. It sells much, much faster.
Because the main thing ni hiyo jina hiyo ikue, hiyo jina ikue hiyo Charlene Ruto, Charlene Ruto, Charlene Ruto.
Yeah.
Anyway, another mtu mwingine pia ametrend sana ni Maverick Aoko.
Hey, Maverick Aoko yenyewe, that one is a maverick. She is okay, she is
Ama hiyo ni entertainment news.
ule vile kuna vile anabumburusha watu, my friend, hapa kwa
Eh?
yani ule expect the unexpected.
Wale watu wenye wameguzia sana ni Mbadi. Huyo ndio kwanga amefinyilia sana na Wetangula.
But there was another one from before. You remember?
Nani?
I think there was another cabinet secretary from before. Nani huko, I think if it's not a cabinet secretary, ni mtu huko, it might be an MP kutoka huko kwao huko.
Mwenye alikuwa amewekelea na nini?
Huyu mwenye alikuwa anasema sijui ati alikuwa anaenda kwa sijui kwa bedsitter yake sijui nini.
Ah, yule jamaa.
Ameanza alikuwa CIS.
Alikuwanga CIS. Alikuwanga CS yule msee wa University of Nairobi. So anyway, Maverick Aoko tutamuongelea in the next episode. Juu mambo yake sioni kama inaingiliana kwa hii nini.
Huyo ana need chapter yake mzima na ni refu.
Eh? Ni chapter yake mzima.
Si mchezo.
Anyway, from the politics arena, that's what's been trending for the past one week, eh? So what are your comments on the issues tumehandle? Hebu achilia hapo kwa comments. Let tell us what you think, au sio? Tunashukuru sana mazee. Till next time. Ciao.
Ciao guys, see you around. Bye bye. Whoa.